Today in agribusiness, I toured here in Nairobi at a place known as Lang'ata, near the Bomas, where I encountered one of the farmers who is very creative indeed. This farmer does what we call mixed farming. And in mixed farming, he's able to keep two kettles. He's able to do what we call kitchen gardening. And from those cattle, he's able to produce his own biogas. What does it mean? He doesn't spend money in using electricity or buying the gas cooker. He uses purely the biogas and he's very happy with this form of business.
Naitwa Ernest Beywa Kisia na nafanya kazi ya gardening hapa. Nimeweza kuweka kitchen garden ambayo nimeweza kutengeneza tatu, nikatengeneza moja ya kitunguu, sukuma na nyanya. Inatusaidia kwa chakula. Wakati hii nini kitunguu inakuwa na mboga, tunachukua alafu inatusaidia kukula. So hawa ng'ombe tunawalisha hapa. Wakati mwingine wakati kunanyesha naenda nakata nyasi nawaletea wanakula. Alafu tunakama huyu, tunapata maziwa asubuhi na jioni, tunapika chai. Naona. So hao ndio ng'ombe wetu tuko nao hapa, tuna impress kilimo pia ya wanyama. Wakati mwingine huwa nakuja alafu na improve, na uproot hizi weeds ndio at least zinakuwa vizuri zisipate hiyo, zisinyang'anye hizi nini nutrients. Yeah. Then pia ku avoid the nini congestion huwa tunatoa toa hizi matawi kama mara mbili kwa wiki. Sasa huyu ng'ombe wetu hapa anaitwa Rose. Huyu ndio tunamkama, anatupatia lita 5 za maziwa asubuhi na lita 3 za maziwa jioni. Yeah. Na huyu mwingine ni Maria, huyu naitwa Maria. Huyu sasa ndio tumempatia mbegu, tunatarajia baada ya miezi 9 atatupatia pia maziwa. Ni vizuri watengeneze nini kitchen garden kama hii, wasema Nairobi hakuna shamba, sababu tunaweza panda hata kwa mikebe. Una improvise mkebe ama ndo unakata then unatengeneza kashamba kako kuweka mchanga. Maji hawa huwa wanachota maji kutoka kwa ile tank pale na waletea, wanaweza kunywa kama lita 100 kwa siku. Alizaliwa hapa, mama yake ndio baadaye alikuja tukatumia baadaye kama mboga. Ndio.
Na chakula ni hiyo tu ama?
Ya chakula na hii huwa naleta kutoka mahali ambao naenda nakata nyasi naleta, ziko mingi kwa store huko, nabeba na gunia naziletea. Alafu wakati mwingine pia hizi matawi za ndizi ambazo ziko mingi napunguza punguza naziletea.
Na samadi mnatumia kufanya nini?
Samadi tunaitumia kama biogas. Nikishaitumia, kishaangusha hapa samadi na okota na ile iko kwa boma, alafu nakoroga biogas tunatumia kama kuni. Hasi biogas ninapochukua samadi nachukua napima ndoo 3, kwa sababu hii inaweza chukua ndoo 3, na mwaga ndoo 3, alafu naanza kumwagilia maji, alafu nakoroga. Nikisha koroga nafungua hapa, lakini wakati nakoroga nachambua ndani, natoa ndani nyasi ambazo zimebaki na mawe naweka kando, alafu sasa naachilia inasonga pale kwa biogas digester hapo chini, then sasa ndio inajitengeneza. Kuna pipe imetoka hapa hadi jikoni inapeleka gas, alafu tunapikia. Biogas inatusaidia sana sababu inatusaidia pia kama ni kuni, kwa sababu ni biogas tu kama ya kawaida, tena iko na moto kali sana. Nikisha koroga huwa nakoroga ndoo 6 za samadi, alafu na maji naitengeneza inakuwa mzuri na naenda huko, alafu sasa inatusaidia kupika. Hatutumii kuni sana kwa sababu inatusaidia pia kupika.
Na ina pollute environment ama ni safi?
Ni safi kabisa, ni green energy mzuri.
This is what farmers are encouraged to use, to do away with artificial fertilizer and use organic manure, because we have come to realize that from these artificial fertilizers, then there is the result of many of these complicated diseases that we encounter and we face time to time. So in this case, this young man, what he does, he uses organic manure, the remnants of the biogas, which he uses to top dress his vegetables. In his small kitchen garden, he has planted the vegetables, he has planted tomatoes, he has planted onions, and the only thing that he is scared of, the only challenges that he faces is, he said, the baboons. Let's listen to him.
Changamoto ambayo napatana nazo ni mostly ni baboons, sababu tuko karibu na forest. Baboon huwa wanakuja asubuhi na jioni. Sasa lazima tuwafukuze, ndio maana nilijaribu kutengeneza hii neti kuifunikia, kama siko karibu zinakuwa safe.
Changamoto nyingine?
Changamoto nyingine pia ni ndege. Ndege pia hukuja wanatoa matawi yake wakikula. Hasa hii ndio tunatumia kama mbolea. Ikishatoka huko, alafu tena nakoroga ingine fresh inaingia. Alafu sasa waste ingine inabaki hapa, tunaipeleka kwa shamba kama mbolea. Yeah. Unaona?
Ni tamu kulingana na mboga zenye tunanunua sokoni kulinganisha na hizi. Hizi ni tamu.
Yeah, hizi ni tamu sababu hatujatumia fertilizer hii ya duka, tumetumia tu hii samadi ambayo imeoza, compost manure.
I have been yours, Alan Andeva, on this program of agribusiness, focusing on mixed farming. I hope you have been able to learn one or two things in this program. Thank you. God bless you, and always remember to subscribe.